Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, barakallahu fik Sheikh wangu.
नहीं नहीं।
Naona Sheikh Salum ameshakaribia. Naam Sheikh, karibu Sheikh.
Ahlan wa sahlan.
Bak. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunaanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukizipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, tukiwa katika kitabu chetu Riyadhus Salihina, na leo utakuwa ni wenye kumalizia mlango wa kwanza, mlango wa ikhlasi na kuhudhurisha nia biidhnillah tabaraka wa taala, na kwenda mlango wa pili insha Allah tabaraka wa taala, ikiwa kama muda utaturuhusu, sawa na vile ambavyo shekhe ataweza kupitia hadithi ya kwanza, na kama haitoruhusu basi leo utakuwa ni wenye kuhitimisha kitabu chetu cha kwanza mlango wa ikhlasi insha Allah, kutokana na hali ambayo shekhe atakwenda nayo siku hii ya leo. Kwa hiyo tunamwachia shekhe, nafasi ni yake, karibu.
Shukran, barakallahu fikum. Waheshimiwa watazamaji, wahudhuriaji walio katika siku ya leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa kweli kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema wanaojitolea kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa wale waliojaaliwa na Allah tabaraka wa taala kushiriki kwenye uwanja, hadithi ya mwisho inayozungumzia katika viwanja vilivyomo humu ndani ya kitabu kitukufu Riyadhu Salihina, Mheshimiwa Imamu Nawawi alimalizia mlango huu, japokuwa hadithi au aya mnavyojua ni nyingi sana katika masuala ya ikhlasi, uzuri na usafi wa nia, nyingi sana, na ndio maana tunakwenda tunachukua kile ambacho tulichojaliwa katika kitabu hiki kitakatifu. Kazi ya Imamu Nawawi kwa kupanga haya, kazi kubwa sana, Allah mrehemu. Anamalizia mlango huu wa nia njema na ikhlasi, ukweli katika undani wetu na ukweli katika maneno yetu na ukweli katika matendo yetu. Anaonyesha kwamba Tumalizie vizuri, sio tu kwa kusikia, bali Uislamu wetu ni qaulun wa amal, ni maneno na matendo. Matendo yale matukufu makubwa ambayo yatakayobaki hapa ardhini baada ya kuondoka kwetu, lakini pia yanaweza yakatufaa katika kuyatumia yale matendo mazuri kwa ajili ya kunusurika na misukosuko au baadhi ya misukosuko ya ulimwenguni hapa. Hadithi ya leo tulikwisha kumfahamu sahaba wetu huyu, imamu wetu Abu Abdurrahmani Abdullah bin Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhuma. Hadithi ya 12 inasemaje? Wa an Abi Abdurrahmani Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. قال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، أهلا أو مالا. فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر والصيحة يتضاغون عند قدمي، فاستيقظا فشربا غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عن أو ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفجرت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. قال الآخر: اللهم إنه كانت لي ابنة عمي كانت أحب الناس إلي، وفي رواية كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء، فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية فلما قعدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله أد إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. Mwisho wa kisomo, tunarudi mwanzo wa hadithi. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, radhi za Allah ziwaende yeye na baba yake, alisema nilimsikia, sami'tu, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah, yaqulu, akisema, rehma na amani zimwendee, intalaqa thalathatu nafarin, katika watu waliokuwa kabla yenu waliamua kutoka kama watu wanafunga safari wanakwenda zao, pengine kutembelea mji fulani au mahala fulani. Hapa ni katika jumla kwamba walitoka wakaenda. Watu sio katika umati huu, ni katika wale waliopita kabla yetu. Basi na hawa watu wanaonyesha walikuwa ni waumini, sio wasafiri wa kawaida. Ni wasafiri, hawakuwa wanakwenda kufanya maovu katika safari yao, bali wanaonyesha katika hadithi hii kwamba walikuwa watu wema. Basi wakaenda, ilipofikia wakati wa jioni kupumzika, wakaingia katika pango. Pango ni mahala palipokuwa ndani ya mlima. Basi wakaingia mle ndani kupumzika, wakajikuta wanaangalia namna kutoka wakati wa kupumzika, baada ya kupumzika, baada ya kulala, wakaona la, kuna jiwe kubwa limefunga mlango wa pango. Fanhadarat, manake inhidar ni kitu kinapotoka juu kinazunguka kinakwenda chini. Basi na kile kijiwe kilikuwa kama kimeletwa kwa ajili tu ya kuwapa mtihani hawa, limekuja kutoka juu likafunga vizuri, hakuna namna ya kutoka. Basi faqalu, wakaambiana wao kwa wao, jamani, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, hatuwezi kunusurika, hachochote kitatunusuru wala hamuwezi kunusurika, illa an tad'u Allaha, ila mumuite, mumlidie Allah subhanahu wa ta'ala. Tena sio dua ya Rabbi tuondolee hili jiwe hapa tufungulie. Hapana. Unajua matatizo yakiwa madogo, dua zinakwenda kwa udogo wake. Ya Rabbi nipe chakula na njaa, ya Rabbi sijui hivi, ya Rabbi vitu vidogo vidogo na dua ndogo ndogo zipo. Lakini kuna hali watu wanaitizama wanasema, la, hapa panastahiki dua kubwa. Wakakubaliana, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutumia dua kubwa, salih bisalihi a'malikum, kwa makubwa mliotenda kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Aywa. Qala rajulun, wa kwanza akaanza. Naona hapa ni wanamume watatu, ndio maana qala rajulun. Qala rajulu minhum Allahumma. Allahumma maana yake ya Allah. Hii mimu iliyokuwa mwisho ya Allah kwa Kiarabu cha hii hadithi na ilivyo katika dua, maana yake hii ni yau, ya Allah, Allahumma ya Allah. Kana li abawani sheikhani kabirani. Wenye kudharau wazazi wao wasikilize hapa, toka leo watubu kabisa kama walikuwa wakiwanyanyasa wazazi wao. Nilikuwa na wazazi wangu mashekhe. Watu wakisikia sheikhani wa mashekhe wanadhani ni wamemaliza universities za dini, wamemaliza vitabu vyote vya dini au nini. Nasikia hapa asili ya neno shekhe ni uzee. Kisha wale wataalamu wetu wale waliojenga university na vyuo vikuu wakaweka jina shekhe kwa heshima ya ilmu. Huyu mtu hata kama akiwa na umri mdogo, basi kwa mzigo alioubeba wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hekima zinazofuata, hawezi kuitwa mwalimu tu wa kawaida. Huyu amekuwa japo na ujana wake sheikh. Sheikh mtu wa kuheshimika. Sheikh ni kiongozi wa mahala, kabila au taifa. Sheikh huyu hapa alikuwa baba yake na mama yake walikuwa ni masheikh wawili, alafu tena kabirani, sio ushekhe tu bali na sifa ya uzee inafatana, kuonyesha kwamba hapa sio ushekhe wa ilmu. Sasa watu wengine wanaweza wakachanganya changanya mambo. Basi wakuntu na kila mara nikienda kutafuta chakula, nikipata maziwa chochote, nakuja ninawaanzia wao, la ughbiqu qablahuma, simnyweshi mtu, simlishi mtu kabla yao, ahlan, mke, wala malan, wala mali zozote zile. Sikuwa na watanguliza kwa chochote kile, ni watoto wala mali. Wazazi wangu walikuwa kabla ya kila kitu. Basi siku moja nimekwenda kutafuta riziki, fanaa bi talabu shajari. Unajua nchi hizi za gesi hizi na umeme na nini, sio kama kwetu au katika karne zilizopita. Hata hapa walikuwa wakipika kwa miti, wanakwenda wanasenya kuni porini zile zilizokauka, wanakuja wanatumia kuchemsha nyumba zao kama hapa Ulaya. Kwetu ni kupikia au kuchoma na kufanya mambo mengine.
Tizama yale mabuku pale ndo ushasoti ni yatupe au?
Basi fanaa bi talabu shajari, siku hiyo nikaenda mbali, yani miti ilikuwa mbali sana na mji. Falam urih, niliporudi sikurudi ila nilirudi nimekuta wamekwisha lala. Falam urih alaihima hatta nama, nilipoingia nikakuta wameshalala. Fahamaltu lahuma ghabuqahuma, nikakishika chombo au gilasi. Zamani ilikuwa hamna vitu vya gilasi za vioo au nini, lakini walikuwa na aina zao za glasi zao. Sasa chuma kimepatikana toka zamani, kuna zile hata wazee tumekuta wanazo glasi unaweza kuita bilauri au kufanyaje, zile ukitia maji ya baridi zinapokea kabisa maji mazuri, maji matamu, au kinywaji chochote cha baridi baridi unahisi kabisa kama utafaidi hapa. Basi nilikana kikombe chao cha maziwa cha kinywaji chao.
Fakarihtu an uqidhahuma, nikakataa kabisa, nikaona siwezi, nikakirahika kuwaamsha, kuwatoa katika usingizi maskini, pengine wamelala wamechelewa, kwa sababu watu wakubwa, watu wazee huwa hawapati usingizi hivi hivi, eh? Sio kama mtoto mdogo akiweka tu kidogo amesha kwenda. Basi nikabakia, falabithtu walqadahu ala yadayya, nikasimama wima, watoto wanalilia miguuni mwangu, mke njaa na kila mtu njaa, mi mwenyewe njaa. Lakin antadhiru istiqadhahuma, nilikuwa nikisubiri wao waamke tu, hata hadi baraka alfajru, asubuhi ikang'aa alfajri, wasayhatu yatadaghawna inda qadamayya, yani unaona vitoto vidogo sasa vinamshika baba kwenye miguu vina baba vipi, baba njaa nini? Baba hasikii kelele za watoto na vilio vya watoto kwa heshima za wazazi wake wawili wazee. Bas fastaiqadha, wakaamka, fashariba, nikawapa glasi yao bilauri yao, wakanywa ghabukahuma, kile walichokadiriwa katika kinywaji kile. Kitendo hiki cha ujasiri, kukataa kuwatanguliza watoto, mke na watoto wake, au yeye mwenyewe kujitanguliza, acha kwanza ninyi alafu baadaye ndio, kwa heshima kama hii inayotukumbusha kule kwenye aya nyingi za Qur'ani, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah alishaamua uamuzi, qada'u ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Allah tabaraka wa ta'ala, kisha wazazi wako wawili. Ndio akaenda akatwambia lazima tushirikiane na wazazi wetu kidunia kwa wema, sio katika kutuamrisha shirki au maovu au dhambi zozote. La, wasahibhuma fi dunya maarufa. Aya nyingine anatuambia shirikianeni nao kwa wema, na madamu watakuwa hawakulazimishi dhambi yote, usithubutu. Wala taqul lahuma uf, usiwaambie hata kuguna tu, ile kuguna kidogo ni moja katika madhambi makubwa. Naam, Allahumma ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nilifanya hivyo kwa ajili ya kuheshimu wazazi wangu wawili, lakini kwanza ni amri zako za kuwa lazima tuwatii, tuwatangulize wazazi wetu kabla ya kila kitu, kwa kukuridhisha wewe Allah ya Rabbi, nisikuaswi, nisikufanyii dhambi, nilifanya kwa ajili ya kuzitafuta radhi zako. Fafruj anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, tusaidie tutoke katika pango hili na hili jiwe, ebu lisukume liondoke. Kwa sababu wao wenyewe hawakuwa na nguvu za kusukuma, sio jiwe la kawaida bana, jiwe karibu hata tani nzima imefunga mlango, tani utasukuma vipi? Huyo ni wa kwanza. Alipomaliza Allah akawaonyesha kwamba hii napenda sana mimi Allah, napenda mja wangu katika hali kama hizi asiiti shetani, asiiti kaburi waliokufa eti watakuja hapa, wazee wetu njoni hapa mtu nusuru, na wao hawajiwezi wala hawajui kama wewe katika hali gani, hawajui mashaitani majini wala nini katika wala hawa. Allah subhanahu wa ta'ala, taarraf ila Allah fi rakhai yarifka fi shidda. Ndivyo anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jitambulishe kwa Allah, kuwa karibu na Allah katika starehe. Yaarifka, atakutambua, atakukumbuka, atakuona, atakusaidia katika shida zako. Hatuna mwingine mwenye nguvu zaidi. Huwa alqaharu, huwa alqadiru, alqadiru, huwa alqawiyu, huwa alazizu, huwa aljabbaru, huwa ala kulli shay'in qadir.
Wewe na ardhi na mapango na majiwe na maradhi na nini, vyote viko chini ya ulinzi na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukimfahamu Allah jalla jalalu, ukamtendea kama hivi, akikupa majaribio ukamwita kwa yale uliyomtendea naye ya kumridhisha, anakujibu wa idha sa'alaka ibadi anni fa sio thumma fa inni qaribun. Hii aya inatuonyesha namna gani huyu kaomba na hapo hapo jibu linakuja, jiwe linasogea. Lakini bado wawili, kama wakiwa wale wawili hawakufaulu au mmoja, jamaa hawa hawatoki, wataifia mle ndani. Na ndio maana dua zetu lazima tuwe na itikadi kwamba tukimwomba Allah tunaomba yule mwenye uwezo, lakini sio kukaa na Allah hivi hivi tu. Lazima utende yale yanayomridhisha tu. Hata ukikwaa unakuwa katika dhambi ndogo ndogo, sio kabair, sio hivi yale madhambi makubwa makubwa ambayo yanatisha kwa sababu kuna adhabu pembeni yake. Basi hiyo ikatoka njiani. Wa pili naye qala al-akhar allahumma innahu kanat li ibnatu ammin kanat ahabba ilayya ahabba an-nasi ilayya, ewe Mola wangu, nilikuwa na binamu yangu, binamu. Waswahili wengine wanakuambia chakula cha hamu, lakini pana hamu kama hizi za huyu jamaa kabla hajaambiwa neno kule lililokuwa zito. Binamu, mtoto wa baba mdogo, wa baba mkubwa, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Ambia ya Rabbi, nilikuwa na binamu yangu nampenda kuliko watu wote. Sio mapenzi ya baba na mtoto, ya mama na mtoto, ya mtu na ndugu na, la, mapenzi ya shahawa. Basi wa fi riwaya, katika upokezi mwingine maimamu wetu walitupokelea wakasema, alisema kwamba kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalu nisa. Hapa tuna pambazukiwa. Ndio maana ukisikia wa fi riwaya kuna neno la zaidi ambalo Mtume sasa lilizungumza katika kikao, hakulizungumza kwingine. Sio kugongana. Wale wasiojua ilmu ya hadithi wakadhani kwamba kuna migongano, basi mara moja tu atasema hivi na kisha sema hivi. Hapana, anaweza akazungumza leo hapa msikitini au akaenda kwingine akazungumza kama yale, lakini akaongeza au asisemi mia kwa mia kama alivyosema kabla. Hiyo ni ilmu kubwa sana, inatusaidia au itatusaidia au itawasaidia vijana wenye kufuatilia ilmu kujua kwamba hakuna mgongano, tanakud, katika kitabu cha Allah wala katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi. Basi binamu yangu siku moja faaratua, yanasema mimi nilimtaka kizina waliyadhu billahi ala nafsiha, lakin famtanaat, akakataa. Famtanaat minni hatta alamat biha sanatun min as-sinina, hadi siku moja katika mwaka, mfano ilikuwa ni mwaka huu, yule binti amekataa. Ukapita miaka miwili mitatu, mwaka pengine wanne kule, kukaja mwaka mgumu. Ukisikia katika lugha ya Qur'ani, katika lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika lugha ya Kiarabu, sana ni muda mgumu, sinina miaka migumu, maisha magumu, ukame, njaa, kufilisika, kuharibika kwa mali, kwa vita, yani tatizo, matatizo fulani katika wakati ule. Lakini aman sana linakuja wakati mzuri. Hayo utayapata tafsiri yake vizuri katika surati Yusuf alipokuwa anawafasiria anawatabiria ndoto za mfalme. Utakuja miaka kadha ya sinina, kisha kutakuja aman fihi yughathu nnas wa fihi yasiruna, na hivi kuna miaka itakuja saba ya matatizo, njaa, kisha mwaka aman wastarehe, watu watapata juisi nyingi, watapata vyakula vingi, watavuna sana. Haya ni mambo ya kitafsiri, hatuendi huku, ni mambo ya balagha. Insha Allah, mwenye kupenda ataendelea huko. Basi katika muda fulani alipatwa na shida kweli kweli. Shida hiyo akatizama kushoto, kulia, mbele na nyuma, akaona hana mtu mwingine wa kukimbilia ni yule binamu yake. Wa fi riwaya itakuja kuonyesha namna gani kijana anasema fa'ataituha 20 wa mi'ata dinarin, 120 dinari, ni kama vile dhahabu, vipande vya dhahabu 120, utajiri mkubwa. Ala, kwa sharti bana, wewe leo umekuja mwenyewe sasa, chukua mali hizo, unataka kukidhi mahitaji yako, chukua mali na mimi unakumbuka nilivyokuwa nakuomba huko nyuma? Naam, nakumbuka. Haya basi twende chumbani. Ala an tukhallia baini wa baina khalwa, ni chumba, ni mahala pamejificha, inaweza kuwa ni porini au popote pale, hakuna mtu anaona, lakini Allah anaona kote bana. Watu hawaoni, lakini chumbani kwako wala anaona, kitandani mwako wala anaona. Ittaqullah fi sarir, ittaqullaha fil khalwa fil khafai. Tumwogope Allah katika vyumba vyetu, vitandani mwetu, tumwogope Allah katika majumba yetu. Hatuwezi kumfichama Allah. Watu wengine wana tuko wawili, hakuna shida. Basi na huyu kijana akamwambia hamna wasiwasi, twende sasa, naona mambo yatakuwa mazuri. Ala an tukhalia baini wa baina nafsik nafsiha, ala baini wa baina nafsik, faqabilat hatta idha qadartu alaiha, hadi nilipokuwa sasa hapa tayari nina uwezo wa kumtendea lile nilikuwa ninataka. Anasema huyu ndugu hapa. Wa fi riwaya, na katika upokezi mwingine, hata qa'adtu baina rijlaiha, yani amekwisha kaa sawa sawa na mapaja yake, hakukubaki ila tu ni kitendo kutimia. Qalat, yule mtoto mwanamke akashtuka, akamwambia ittaqillaha, muogope Allah, mche Allah, wala tafudda alkhatama illa bihaqihi, wala usiichane, usiharibu pete. Khatam hapa ni kinaya, yani ni fumbo. Usinibikiri, usiichane bikra yangu ila kwa haki. Haki yake, haki ya bikra ni nini? Ndoa. Wenye kuchana bikra za watoto wa watu bila kuoa, matatizo makubwa yanayosubiri duniani na akhera. Bas yule kijana akasema, la, nimeambiwa itaqillaha, wala usiharibu bikra yangu ila kwa ndoa. Fansaraftu anha, la, nikatoka. Unajua tena imani na ikhlasi, huwezi kuambiwa Allah ikiwa wewe ni mu'min mukhlisu muslimu wa ikhlasi wa nia njema katika ibada zako, unamtafuta Allah akupe duniani mema, akupe akhera pepo. Ila ukiambiwa Allah, moyo wako unashtuka, unatetemeka, mwili unajaa baridi. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, yani Allah, la ilaha illa Allah, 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 sio wama qadarullah haqa qadri. Hapa ndipo panakuja ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ucha Mungu unadhihirika. Sio wale wanaambia bana nitatubu, nitatubu baadaye bana, itakila, baadaye tutatubu, lakini si unajua tena. Hapa mtoto mwanamke alionyesha kwamba kweli hakuwa anakusudia zinaa, bali alikuwa anatafuta uwezo, japokuwa si lazima apite katika njia. Mwanamke yeyote wala mwanamume hafai kutumia haramu apate, ila akikaribia kufa. Hata waulama wetu wanatuambia aya zinasema faman ittara ghaira baghin wala adin, katika kunywa au kula umekosa kabisa chochote cha kukuondolea kiu, la sivyo unakufa. Basi wanakwambia kunywa hata pombe, lakini kiwango cha kufikisha kukupa nguvu kufika pale utakapopata kinywaji kizuri cha halali, au ukate kipande cha mnofu wa nyamafu au nguruwe kidogo, lakini ni kuziba njaa, sio ule ushibe au uchukue na mzigo mwingine uende nao, haram. Kwa hiyo mtoto mwanamke akamnusuru yule kijana kwa dhambi, na yeye akanusurika na dhambi. Lakini sasa yatakayofuata ni nini? Pale pale yule kijana alipoondoka, wa hiya ahabu nasi, anatafuna meno, yani anatafuna meno, anasema naye alikuwa mpenzi wangu, yani mpaka mifupani. Wataraktu adhahaba, na nilikuwa zile dhahabu nimempa zile, nikamwachia alladhi ataituha. Yani licha kushindwa kutenda naye tendo, amwambie rudisha mali zangu, si umekataa, rudisha na mimi mali zangu. Hapana, ucha Mungu ulimzuilia hapo, akatoa sadaka. Raha sana sadaka katika wakati mgumu mzuri sana, sadaka ya thamani, sadaka ya heshima, ya thawabu kubwa ni ile unayoitoa, unampa mtu alikuwa katika hali ngumu ngumu ngumu. Allah anakupenda sana, na Allah ndio maana huyu jamaa alipomaliza Allah anajua yote haya, si kwamba Allah hayajui wale waliotenda. La, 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 la. Allah hakuna chochote kinafichama kwake, lakini Allah anapenda watu waambiane uchamungu walioutendea wanadamu wenzao kwa ajili ya Allah, ili na wale wasikie kwamba nilidhani mimi mwenyewe ndio nilisimama muda mrefu mbele ya wazazi wangu mpaka wakaamka alfajiri na nini, nikachoka na nini eh? Kumbe na huyu alikuwa katika hali ngumu za mapenzi na uwezo wakati huo anao wa kutimiza mapenzi yake yale ya haram, lakini akamwogopa Allah. Hapa ndipo palipokuwa na uzito wa imani. Akasema, Allahumma ya Allah, Allahumma, ni kama vile na ye Allah anatuitaga ya ibadi, yani ni wito wa mapenzi kwa Allah, na Allah akimwita mja wake ya abdi, ya amati, ewe mja wangu, ewe kijakazi wangu, enyi waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Unapata raha kuitwa na yeye khaliqu samawati wal ardi, muumba wa mbingu na kila kitu, wa ma bainahuma ma fihinna, na yote vilivyomo. Wewe mtu wa kiasi gani mpaka uitwe na Allah hivi? Unajua, siku moja Jibril alimwambia Bibi Aisha radhiallahu anha alayhi salam, Allah anakusalim, Allah anakusalim Bibi Aisha. Anasema nilifurahi kiasi cha kwamba sikujijua ni furaha ya kiasi gani Allah ananisalim. Sisi maskini ya Mungu tuko nyakati ngumu sana, imani zetu wasiwasi wasiwasi, kwa sababu hatukumuona Jibrilu. Masahaba walimuona, lakini hawakujua kama ndiye alayhi salam. Wakamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsikia na miujiza yote na nini. Akifanya matendo pale, kuna kuja aya, kuna kuja sura, wallahi la, wallahi la, jamani, tujitahidi sisi kuingia peponi tukiwa ni watu wa tauhidi na sunna. Wallahi ladhimu, Allah kwa rahma zake atatuingiza peponi. Baadhi ya tumadhambi twetu si matatizo, tukiinua tu ya Rabbi tukaamua turudi tena, Allah anasema msijale, fastaghfiruni aghfir lakum. Katika hadithi al-Qudusi nyingine, muniombeni msamaha niwasameheni. Kuna tatizo gani? Pepo ni yangu, janna ni yangu, starehe zote ni zangu na jahanamu ni yangu. Nyinyi waja wangu, nimekupeni udhaifu katika kukuumbeni. Sikukuumbeni kama malaika hawaniasi, wala sikukuumbeni kama mashetani, kazi yao ni maasi, hawana kheri wale wa jamaa. Nyinyi mko katikati, baina baina. Kwa hiyo ni kujitahidi tuwe karibu naye, atupe firdausi, maanake kuna pepo za chini chini hizi. Kwa sisi watu hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuona miujiza, hatukumsikia Jibril asema ma ya Muhammad, anamwambia mal Islam, hebu niambie Uislamu ni nini? Swali la mwalimu kwa mwanafunzi, watu wanatazamana pale, anamwambia naam, sadakta. Ah, huyu vipi? Anauliza alafu anamswadikisha, anamkubalisha mwanafunzi. Hawakuelewa. Na walipotoka eti wanamfuata, alipotoka jamaa wakadhani kama watamuona anakata kona wamdake. Ah bana, akifungua mbao hayupo, Aisha maliza ardhi. Wapenzi wangu, tunaendelea. Akamwambia kwamba ya Rab, in kuntu faltu dhalika ibtighaa wajhika fafrij anna ma nahnu fihi. Fanfarajat as-sakhratu ghaira annahum la yastati'una al-khuruja minha. Allah akaamrisha tu lile lijiwe lile likasogea, wanaona nje lakini hawawezi kutoka. Haya, waqala athalithu, watatu akasemaje? Allahumma staajartu ujaraa. Sikilizeni wafanyabiashara, sikilizeni watu wenye kuwa na noti, watu wenye kuwa na mapesa, pesa nyingi mpaka muna tafuta wa kuwasaidieni kazi wafanyakazi wenu. Hawa nao ni mtego mkubwa sana kwa wale madhalimu, na vile vile ni kheri kubwa kwa wale makarimu. Qala thalith, akasema tatu, Allahumma istajartu ujaraa wa a'taytuhum ajrahum ghaira rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahab. Ya Rabbi, mimi nilikuwa na wafanyakazi, ikafikia wakati nikawalipa wote mishahara yao, ila mmoja sikumuona. Kumbe alikwenda hakuaga, maanake ningejua kama ameondoka. Kwa hiyo amejivunia tu kwamba siku atarudi, amepatwa na shida au dharura, siku atarudi atapata haki yake, mfano paundi 1000 au euro 1000 au milioni 1 ya Afrika. Yule jamaa akawafanya muda hajarudi. Huyu bosi akasema, lakini mimi nakaa na ero zake hapa, kwa nini nisiziingize katika biashara zangu nikamzalia au kumzalishia au kumtafutia ziada huyu ambaye kaniachia hii amana? Bas fathamartu, thamara, nasikia katika lugha ya Kiarabu thamar, athmara, thamara, asili yake herufi zikiwa tatu zinaonyesha au nne au tano, bila kuwa ni ziada ya herufi, inakuwa ni kitendo cha kawaida. Lakini katika lugha ya Kiarabu mashallah, Allah aliichagua kwa sababu aliumba lugha zote na akaipenda hii kwa sababu itakuwa ni muujiza katika lugha za wanadamu wengine. Lugha ya Kiarabu kiweka tu shadda zikawa ni herufi mbili au rubaia au khumasia, sudasia, vitu kama hivyo katika lugha, ni kwamba una maana nyingine, yani mabna kitendo kikijengwa zaidi kinakuwa na ujira zaidi na maana zaidi. Kwa hiyo akasema fathamartu, nikalangua nikauza na nini ile mali zile pesa zikazaa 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 nini, ajrahu, ujira wa yule jamaa, Hata kathurat minhu al-amwal, mali zikawa nyingi. Fajaani ba'da hini, baada muda, haijulikani siku ngapi, miezi mingapi, muda, miaka mingapi. Hin, na ndio inakutana na hin katika Qur'an. Utasikia Allah anakuambia hal ata ala lisani hinun min ad-dahri, muda katika dahari. Dahari maanake ni muda mrefu usiokuwa na hisabu, lakini hin mwenye alichelewa kuja kuchukua mshahara wake ndio anajua alikaa miaka mingapi, lakini huyu jamaa bosi anasema hin, muda kiasi fulani ulipita. Faqala fajaani ba'da hinin faqala, akanijia baada ya muda akanambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, addi ilayya ajri, ebu nilipe ujira wangu. Huyu jamaa hapa katika pango yuko anamhadithia Allah tabaraka wataala, na jamaa zake wale ndugu zake wawili wanamsikiliza. Lete habari zako, ukafanyaje? Faqultu kullu ma tara min ajrika, unavyoviona vyote hapa vinyama hivi hivi nani, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wachungaji wale watumwa wanaochunga hivi hawa wanyama wote ni miongoni mwa ujira wako, min ajrika. Na utadhani hapa min ni bayania au ni tabidhia? Je, ni miongoni mwa ujira wako au ni bayania, ni ujira wako wote? Kwa hiyo hiyo ni moja katika lugha, kwa sababu hapa ukisikia min utasema ni baadhi baadhi. La, baadhi vipi wakati amwambia chukua vyote? Kwa wanafunzi wa Kiarabu tujitahidi kutafuta kidogo hilo. Na rakiki, yani na watumwa, manake pesa zilikuwa nyingi, wanyama wengi na wakuchunga wale wanyama wakawa nao pia, sio mtu mmoja, wawili, watatu. Faqala ya Abdallah, yule jamaa, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la tastazibi, hapana kunichezea shere, hapana kunitania bwana. Mimi we mshahara wangu kidogo sana kulinganisha na kulingana na vitu vyote hizi mali unanipa bana. Faqultu la astahzi'u bika, sikufanyii mchezo wala mdhaha wala sichezi shere na wewe, sikutanii bwana. Na mimi alipokuwa anasukuma, fa akhadhahu kullahu fastaqahu falam yatruk minhu shay'a, akachukua zile mali zote, yani ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wale wa jamaa watumwa wote akaenda navyo. Sijui kama alikuwa anaangalia nyuma, ule jamaa anaweza kuniwahi bana, arudi bana, mimi nakutania, alafu unachukua mali yote bana. Wakati mwingine ukiwa hauamini unaenda unaangalia nyuma, hizi kweli ni zangu, eh? Hakuna anayeniona. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu bana, ni watu wa Allah, sio sisi hapa. Wakikuikisha tu euro 100 unaanza kwanza kuzishughulikia, acha kwanza nijazime, kisha baadaye nikipata nitam. Sasa yeye amekupa noti, unamrudishia vicheli, anakupatia noti nzuri, unampatia kuzeeka, anakupatia tena. Wakati mwingine anambia 20 imenipotea, nitakutafutia baadaye. Hawa watu bana, yawmal qiyamati watalipa bana. Allah hakubaliani na watu kama hawa. Kwa hiyo mbio mbio tunafikia mwisho wa hadithi hapa. Naona faida za hadithi tuwezi kuzipa, siko karibu faida 10 na faida tu, faida tumezipata katika hii hadithi zaidi ya 10, lakini nafikiri tutatosheka tukiwa tunakwenda hivi ninavyozungumza. Fa akhadhahu kullahu fastaqahu falam yatruk minhu shay'a, akasema sasa, Allahumma, nimesha kuhadithia habari zangu ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nilifanya hivi kwa kutaraji furaha yako, radhi zako, thawabu zako, fafruj anna ma nahnu fihi ba'da dhiqi ni faraj, tufariji Tuondoe katika dhiki hii, katika pango hili. Pale pale amri ikatoka mbingu ya saba, famfarajat sakhratu, vile lilikuwa linamwagika hivi, basi lilisukumwa na wanajeshi wa Allah wako pale pale wanasubiri tu Allah, haya sukumeni. Famfarajat sakhratu fakharaju yamshun, wakatoka wakaenda. Muttafaqun alayhi, hadithi namba 1. Muttafaqun alayhi, wale wazee wawili al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslimu rahimahumullah ta'ala wa askanahuma fasiha jannati wa jamia al-a'imma wa jamia ulamaina alladhina amilu ma qadiru wa ma istata'u hatta najida sunnata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safa'in wa sihhatin wa bayanin. Allah wape hawa rehma, amani, Imamu Muslim, Bukhari na Muslim, na maimamu wetu wote waliojitahidi kuzichuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakatuondolea uchafu wa wale wahuni waliopachika pachika uongo katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tupate Uislamu mzuri, tuishi vizuri na tufe vizuri. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie hawa wacha Mungu watatu wawe ni mifano kwetu na sisi kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama, vijana kwa wazee, tukithubutu kufanya kama mmoja, licha wote watatu, kama mmoja au wawili au watatu, kwa nia ikhlasi. Kwa nini? Kwa ajili ya radhi za Allah. Watu wasikuseme ukasikia bwana, hata wakisema funga masikio yako, jamani, hapana, msiniharibie thawabu, sikufanya kwa ajili yenu bwana, mnisifu au nini. Wakataze, kwa sababu kuna watu wanapenda sifa na kuna watu hawapendi sifa, wanapenda tu thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Ninasema haya nikimwomba Allah msamaha kwa kuteleza au kosa naweza kuwa nimelitumia katika kuyazungumza maneno matakatifu ya mpenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa nimekosea ni shetani na nafsi yangu, lakini Allah anisamehe, na kama nimepatia basi ni kheri na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tunazotaraji. Karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Tuna imani kwamba kwa kweli hadithi hii imetupa mafunzo makubwa sana, liulil albab, liulil absar, kwa wenye kuona, kwa wenye kusikia. Kikubwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana, tuwe wenye kusikia na kuweza kumwomba Allah daiman atujalie kuwa na wepesi wa kuweza kuweka ndani ya matendo.
Amin. Amin.
Kwa kweli mimi sina swali kwa siku hii ya leo, labda ndugu zangu ambao wamehudhuria pia na wao kama wana maswali sehemu wa kuelewa au wanataka faida wanaweza kuuliza insha Allah.
Amin. Naam. Naam.
Lakini hizo faida 10 ambazo Shekhe umesema kwamba umezipata kwenye hadithi, pia tungelipenda tuzidi kustafidi katika hizo faida 10, ingalao basi hata kwenye darsa zingine, ili tuweze kupata faida na wenye kuandika tuzidi kuandika pembeni insha Allah.
Allahumma amin insha Allah taala.
Naam, karibu Rahma.
Karibuni wapenzi.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah kujalie wewe wa kwanza peponi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina. Amina, sote tu wa kwanza peponi Sheikh. Shukrani kwa dua.
Amina. Manake hakuna anayekutanguliaga wewe.
Tunajua tena Allah anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Yeah. Allah akupe maisha mazuri wewe na familia yako.
Kwako pia Sheikh, tunashukuru. Amina ya Rabbi, tunashukuru sana kwa darsa umetupa. Nilikuwa nataka kuulizia, liko nje ya darsa, lakini nilikuwa nataka unifafanulie jinsi sirata ilivyo na watu jinsi watakavyopita pale.
Ahlan wa sahlan. Naam.
Nasikia kuna wale ambao watapita kama mshale, wengine wanatambaa, na mtu wa mwisho ambaye atafaulu kuingia peponi atapita hiyo katika hali gani, ili Allah tuone kama hatuko ndani mo au tumo ndani mo, inshallah. Barakallahu fik.
Kwa ufupi hadithi zinavyozungumza, yani ni daraja lililokuwa baina ya Jahannam. Kwa kufika peponi lazima uvuke hapo. Na Mtume sasa akaonyesha kwamba Akasema ni ukali kuliko upanga mkali sana au wembe nikisema labda. Kwa hiyo watu watakaokuja pale sawa na thawabu zao, kuna wale anasema wataruka kama umeme tu, yani hawato guswa na joto wala mfuki wa Jahannam. Allahumma tujalie katika hao watakaorushwa haraka kama umeme. Allahumma tujalie tuwe katika hao. Semeni amin.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Usiache dua ikapita hivi hivi. Amin, amin kila dua. Na kuna wengine watakwenda wanakatika kidogo, wanaumia kidogo, wanasogea mpaka wanafika. Wengine watakatika, wanaanguka katika Jahannam hadi wa mwisho. Huyo unayemsikia ni yule atakayekuwa amekawizwa katika moto wa Jahannam kwa ajili ya tahariki, dhambi zake zote ziishe. Ndiye huyo Mtume salama anasema atakuja anatambaa kwa mchoko wa adhabu. Hebu angalia mtu akipelekwa katika chumba akapigwa, akapigwa, akavunjwa mifupa, akapigwa, akateseka, amevimba kila mahala, miezi na miaka katika jela za wanadamu. Wakichoka kumpiga, wamemuivisha, wanavyosema Swahili, wanamwambia toka sasa, nenda. Yaani hata kutambaa hawezi. Ndio mfano wa hao jamaa. Allah tunusuru na madhambi ya kutuingiza katika moto wa Jahannam. Tuseme amin ya Rab. Jamani, tuseme amin, amin ya Rab. Hiyo ndio historia kwa ufupi, lakini ni darsa
Amin, amin ya Rabbi.
ni darasa linahusu wakati wake. Naam, hiyo ndio picha kwa ufupi sana.
Naam shekhe, alafu unasikia yaumul qiyama patakuwa jua likali sana, Allah atalishusha karibu ya kama ni dhiraa moja ama mbili tatu hivyo kwenye uso, kwenye utosi wa binadamu. Alafu nasikia kila binadamu atakuwa na josho, yani jasho itamtoka sawasawa na madhambi yake. Kuna wale ambao watadumbukia kabisa wazame kutokana na madhambi yao walikuwa wakifanya. Shekhe, hii ni sahihi ama ni watu wanasema?
Hamna wasiwasi, hizo ni hadithi za Mtume saa salama sahihi kweli kweli.
Nifafanulie inshallah zaidi.
Zaidi ni hatari, darasa limekwisha. Lakini kwa ufupi tu ni Mtume saa salama alisema tadnu shamsu min ruusi libadi, jua litateremka hadi kwenye vichwa vya waja siku ya Kiyama, na jasho zitakavyowatoka zitakuwa kama wengine sawa na alkaabaini, ile mahala pa kutawadha, wengine sawa na magoti jasho zao, wengine sawa na viuno, wengine na mabega, mpaka wengine jasho zitawafunika.
Allahu.
Kwa hiyo unakuta sawa na madhambi ulivyosema, hadithi umepata vizuri sana. Kwa hiyo hamna wasiwasi, hadithi sahihi kabisa. Mambo hayo Allah tunusuru na jasho hiyo, na ndio maana kuna watu saba watakuja yaumal qiyamati wametenda matendo kama hawa, lakini sasa mmoja katika hawa kuna yule aliyemwepuka yule mtoto mwanamke kwa kuambia ittaqillah. Hawa vijana wanamume kwa wanawake wenye kuambiwa ittaqillah wakaruka kwenye zina wakaikimbia. Mwanamke mzuri mwenye heshima mwenye noti mwenye nini mwenye anamwambia mwanamume ittaqillah, huyu mtoto mwanamke atoka katika watu wa peponi na yule kijana, yani chini ya kile kivuli. Mtume sema sab'atun muttafaqun alayhi, hadithi sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluh, au kama qala alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ni kwamba kuna watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku hakuna kivuli chake. Na katika watu hao wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Wameshakuwa chumbani kabisa kama Mtume Yusuf alayhi salatu wasalam. Akamwambia la, mwanamume akamwambia mwanamke attaqillah. Kwa hiyo wao watu wako saba. Kuna hadithi inshallah katika darasa linalohusu watu hao insha Allah tabaraka wa taala.
Naam shekhe, shukran, barakallahu fik.
Mashaallah, afwan.
Na hii hadithi nimeisema, sijui kama ni hadithi
Naam.
Ni hadithi ndio, japo ni Kiswahili lakini ni tafsiri au ni maana ya hadithi.
wala ni aya. Mtuombeeni dua na sisi tusome tuwe mashekhati inshallah, maana ufahamu wa dini tunastahili.
Eh, kuombea dua, kuombewa dua ni kwamba unaanza kushika kitabu na kalamu kama hivi nikisema, unaandika na wengine wanaandika, ndio tunakuombeeni dua kwa kuwa mmesoma, mko mnasoma. Sio dua tu eti unakuja kusikiliza alafu dua itafanya kazi. Dua haifanyi kazi, sio? Shukran, marhaba.
Naam, ni kweli shehe.
Naam, kuna mwingine jamani, tunaweza tukazungumza.
Naam, naona kuna ndugu yetu Burundi, kwetu Burundi, naona anasema ndio, naweza kuuliza swali. Karibu, tumesalia na dakika 2 au 3. Karibu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakina mama mnapita mbele kuliko wanamume. Naam, marhaba.
Marhabten.
Allah walipe pepo bwana, manake wanawake wa siku hizi wanatisha, lakini wakipatikana wanawake wa kheri tunasema umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado una kheri.
Amina ya Rabbi.
Burundi huko mashallah.
Sheikh, Allah kwanza akuhifadhi na tunashukuru kwa darsa.
Sote hatuhifadhi sote. Naam, amina.
Hii hadithi siku nimechelewa, nimefikia pale penye ule Ibni Ammi anamtaka yule nduguye yule.
Naam, yule binamu yake.
Eh, nilikuwa nauliza tu, nilikuwa najua kama ni hiyo hadithi ni vile visa vya wanaitagaje kisa Israiliyat Israil.
Ah, ah, visa vya uongo uongo.
Eh,
La, hii ni hadithi mutafakun alayhi kabisa, yani katika zile daraja za hadithi hii ni namba moja.
na hicho tu nilichelewa mwanzo nikajua labda ndo hivyo tena.
Msiwe na wasiwasi. Eh, msichelewi tena jamani, unaona Allah warahisisheni huko.
Tunashukuru sana. Inshallah, inshallah. Amina ya Rabbi.
Amin, kila la khair.
Naam, kama kuna mwingine ndugu yetu anaweza akauliza. Upande wa kuandika naona hakuna.
Naam,
Alhamdulillah. Kuna dada yetu nilikuwa nimeona amekuwa anafungua mikrofoni, sio kama naye alikuwa anataka kuuliza.
naam,
Jina hapa ni Ziana, nilikuwa nimemwona amefungua mikrofoni nikamfunga.
naam,
Kama naye alikuwa anataka kuuliza achukue nafasi ya kuuliza swali lake la mwisho ili tumalizie darsa insha Allah.
eh, naam,
Karibu.
naam, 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 naam. Yuko karibu, mbona anachelewa kuingia?
Naam, kwa kuweza kumalizia darsa letu la leo, tumependa kuwakumbusha wale ambao wanaojitakia kheri kwa ajili ya kuchangia musabaka mkubwa ambao unafanyika nyumbani Burundi kwa ajili ya kuwainua ndugu zetu ambao wanahifadhi Qur'an, ndugu zetu ambao wamejitolea kuweza kujitolea swala hilo la kusimamia musabaka huyo nchini Burundi. Anwani hizo hapo tumeziandika. Wanaopenda kheri tunawakaribisha pia waweze kujitolea kunako kheri hizo.
Allah wabarik.
Pia tutakuwa tunakwenda tunakumbushana kunako madarasa yetu biidhnillah tabaraka wa taala. Karibuni, namba za simu hizo unaweza ukafanya screenshot au ukapiga picha ikiwa kama unakuwa na chochote cha kuweza kuchangia kunako kuinua vipaji vya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa kuwa mwenye kuchangia katika Qur'ani pia na yeye anapata malipo ya ujira wale mwenye kusoma, kama vile wataalamu wanavyotueleza na hadithi za Mtume zinavyosema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukran Shekhe, tukurudishie microphone upande wako.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Samahani, samahani shekhe, nilikuwa nataka kuuliza shekhe, sio swali, ni kumuuliza Kudra, huyo musabaka Burundi utakuwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi mwaka kesho?
Mm. Naam.
Taban inshallah, hii tangazo pia tutawasiliana na wahusika Au kama kuna muhusika hapa pia au katika wale ambao wanafahamu information kwetu Burundi, unaweza ukatuandikia message hapo ya musabaka utakuwa lini insha Allah. Atatuandikia message hapo chini tutaona bismillah.
Sawa, shukran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ya Rabbi, tunakuomba kwa Qur'ani yako tukufu, kwa matendo yetu mema tunayojitahidi kukutendea, utunusuru na maradhi yasiyokuwa na dawa, wape shifa wagonjwa wetu, wape rehma, wapeleke rehma maiti wetu waliotangulia akhera, wape neema walimu zetu, wabariki wazee wetu walioko hai maisha mazuri, na wale waliofariki watie katika rehma zako na msamaha wako, wape pepo yako. Tunakuomba utupe vizazi vyema, wale ambao tulionao ya Rabbi wanyooshe, wabakishe kwenye siratakal mustaqim, wa wapenzi wa dini yako, wapenzi wako, wapenzi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa umma wa nabii wako mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tujalie tuwe watumishi wako, tuwe watumishi wako, tuchague tukutumikie Rabbi kwa ajili yako, wanamume kwa wanawake, tukutumikie hadi uridhie. Utupe kheri duniani, utupe kheri akhera, utukinge na moto wa Jahannam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Mola wetu, pokea maombi yetu, hakika wewe ndio mwenye kusikia na mtaalamu wa yote yanayotusibu. Hatuwezi kukuomba yote tukayamaliza, shida zetu ni nyingi, ila unaziona kabla ya kuomba, ila umetulazimisha tukuombe, uduuni astajib lakum, umetulazimisha tukuombe. Tunakuomba katika yale tunayoyakumbuka na yale tusiyokumbuka, tujalie, tusamehe dhambi zetu zilizopita na zile zitakazokuja. Ujalie maneno yetu yawe sawa sawa na matendo yetu. Ujalie imani na ikhlasi katika vifua vyetu, katika maneno yetu, katika maisha yetu. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujalie ikhlasi na nia njema kila mara. Tujitahidi tuwe katika kushindana katika mambo ya kheri, sio kushindana katika mambo ya shari. Tushirikiane mkono kwa mkono, bega kwa bega katika mambo ya kheri, tusishirikiane katika mambo ya shari, katika mambo ya miziki, katika mambo ya masware, katika mambo ya anniversary na kuzaliwa na kuzaa na kadhalika, yale yanatuharibia pesa. Na wewe utatuuliza kwa pesa tulizozipata, tulizipata vipi, tulizitumia namna gani? Tuko katika mitihani hapa Ulaya. Tunakuomba ya Rabbi tuzidishe imani na matendo mema, pesa zetu zifanye kazi kwa ajili ya kuacha Uislamu katika hali nzuri, katika hali ya sifa, katika hali ya heshima, na Waislamu vile vile ya Rabbul Alamina, mkono kwa mkono hadi peponi. Tunakuombieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni katika majumba yenu hapo mlipo, azidishe mapenzi baraka, watu walio hapa wapate neema za halali na kheri, na wote waingie peponi, wakutanie peponi. Nyote hapo mlipo mkutanie peponi, kwa sababu hakuna raha kama watu kuwa katika nyumba moja, familia moja, wanapendana kwa ajili ya Allah, mnaishi kwa ajili ya Allah, mnaishi katika mapenzi, alafu mfe nyote, mkutanie tena peponi. Allahumma amin. Peleka rehema na amani ya Rabbi kwa nabii wako, mpenzi wako, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake takatifu na masahaba wake wote, na sisi wote wa nyuma nyuma tujalie tuwe pamoja nao kwenye kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Sallallahu wasallam baraka alayhi wa ala nabi wa ala alladhina tabau bi ihsani ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.